Mate chupa hiyo hapo sasa. Fungua ukanyate chupa.
Mtazamaji.
Alafu unaweza kanyanyua. Alafu kaweka sehemu nyingine, kwa unakuwa huku na release mkono wako misuli, huku inakuwa inaachia.
Mtazamaji wa Vos Digital na msikilizaji wa Vos FM Radio 90.1. Hapa tupo katika maonyesho ya 88 ambapo kwa muda huu tupo hapa kwa watu wa Moi ambao wana viungo mbalimbali vya binadamu, viungo bandia kwa yule ambaye amepata majeraha, amepata ajali, amekatika mkono, amekatika mguu, basi wanahusika na kuweka vile viungo bandia. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba kuna mkono ambao wako nao hapa unatumika kama mkono wa kawaida. Yaani wakiwekea huo mkono unaweza ukautumia kama ule mkono wa awali ambao ulikuwa nayo, uliokuwa nao kabla hujapata hilo tatizo. Sasa tuko na daktari hapa ambaye ataweza kutuelezea mambo mengi sana kuhusiana na huo mkono. Naam, dokta, habari yako?
Naam. Salama kabisa, karibu.
Asante. Mtazamaji wa Vos Digital anatamani kujua hasa kuhusiana na huu mkono unatumikaje?
Huu mkono ni mkono wa kisasa, ni mkono wa umeme. Kwa hapa tumekuja na mkono ambao unamsaidia mtu ambaye amekatwa mkono juu ya kiwiko. Kwa huu una sehemu kuu mbili, na sehemu ya kiwiko ambacho kinakuwa kimepotea pamoja na kiganja, na sehemu nyingine ambayo ni control iko hapo katikati ambayo ina betri. Hii betri inakuwa charged kama betri za simu inavyokuwa tunachaji. Pia ina terminal ambazo hizi zinaunganishwa kwenye mwili, sana sana kwenye misuli ya ile sehemu ya mkono ambayo imebakia. Hii inakuwa inamsaidia kuperform au kufanya shughuli zake mbalimbali bila kushikilia mkono wala kufanya nini. Kutumia misuli ile iliyobaki ndio inakuwa inamsaidia kufungua kama kiganja au kufunga au kukunja kiwiko na kukunjua. Kwa kufungua kiganja au kufunga kiganja, kuna terminal moja inakuwa inaunganishwa kwenye msuli ambao msuli wake ule tunaufundisha na pamoja na yeye mwenyewe mgonjwa tunamuelekeza, tunautrain namna kuperform ili awe anaweza kufanya hizo movement mbalimbali. Kama unavyoweza kuona, kwa mfano hapa naweza nikakuoneshea kwamba hii inaweza kakamata, kwa mfano hata kama ni chupa maji, unaweza kashikia simu, unaweza kashikia mkoba, lakini kwa sasa hivi inaweza kafunguka ikakamata chupa ya maji au chochote kile. Alafu unaweza kaenda ukaweka sehemu nyingine kama unavyokuwa unaona hapa. Sawa? Au unaweza ukatoa sehemu moja na ukatoa ukaenda kaweka sehemu nyingine na kuachia kama kawaida. Hii inakuwa performed kupitia kwenye misuli. Sawa? Kwa mfano mimi misuli yangu ipo, lakini naweza nikaweka hapa, nikikaza inaweza kafunguka au nikiachia inaweza kafunga. Hizi movement zinakuwa zinatokea kwenye misuli iliyokuwa imebakia. Na mgonjwa ili aweze kutumia huu mkono lazima tumfundishe namna ya kuutumia ili aweze kuenjoy na kufurahia shughuli nzima ambayo anakuwa inalengwa kwa ajili ya huu mkono.
Ama kweli ya Mungu mengi. Labda tu mtazamaji aweze kujua kwa sababu binadamu yoyote kuna kuoga. Je, na huu mkono ukiangalia ni kama unatumia umeme kwa sababu unatumia betri. Je, akitaka kuoga anafanyaje? Anatumia huo mkono au anautoa?
Wakati wa kuoga anautoa, anaweka pembeni, anaoga, anajisafisha vizuri, alafu ndo baadaye anavaa kama kawaida. Akiwekewa huu mkono sio kwamba unakuwa ni wa moja kwa moja, anakuwa anaweza anautoa, anauvua pembeni, anaweka pembeni, anafanya shughuli zake zingine za usafi. Na kabla hajapewa mkono lazima afundishwe namna ya kuutumia na pamoja na kufanyia usafi na shughuli nzima zinazohusiana na matunzo ya huu mkono zote anakuwa anaelekezwa hapa hapa kwetu.
Je, gharama yake ikoje?
Gharama ya huu mkono kwa hapa Tanzania ni milioni 15 kwa hapa kwetu kwenye taasisi yetu ya mifupa Moi. Lakini ukienda sehemu zingine na nchi zingine mbalimbali hasa za Asia na sehemu zingine inaanzia kuanzia milioni 30 na kuendelea mpaka milioni 60 inaweza kufika. Unaona jinsi gani serikali inajaribu kuweka gharama za afya chini ili kupunguza hizi referral za watu kwenda kuwekewa vifaa viungo kama hivi saidizi nje ya nchi kwa gharama kubwa zaidi.
Naam, mtazamaji wa Vos Digital, nadhani umeshamuelewa vizuri daktari hapa, lakini kulingana na maisha yetu tulionayo ni changamoto kidogo kwa upande wa gharama, lakini mkono ambao unafanya kazi vizuri unaweza kukusaidia pale kama unatumia mkono mmoja, ukiwa na huu basi unakuwa kama na mikono mingine, kama unakuwa kama na mikono miwili, lakini shida ni kwenye gharama, lakini hakuna namna, unaweza ukajitahidi ukautumia huu mkono kwa shughuli zingine mbalimbali. Yeah, hicho tu ni gharama, lakini mkono uko vizuri zaidi kama unavyoona hivi. Yeah. Hapo mtu hakuna aliyeunganishwa, una sensi tu. Kama vile ukiamua kuambia kwamba fanya kitu fulani unafanya, unatumia sensa. Yeah, kama daktari alivyozungumza. Walimwengu wanasema kwamba hujafa hujaumbika, lakini ni muhimu pia kuyajua haya kwamba yapo.
Kwa wito tu kwa wanajamii waje watembelee banda letu hapa la Nane Nane, waje wapate elimu, waje waulize maswali, waje wafaidike na huduma zetu. Sio mkono tu wa umeme, tuna viungo vingine aina mbalimbali vya vifaa saidizi ambavyo vinasaidia watu. Pia tuna huduma zingine mbalimbali na tuna madaktari bingwa wabobezi wanatoa huduma hapa kwetu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi nyanda za juu kusini, maonesho ya Nane Nane haya watumie vizuri kuja kujifunza na kuja kupata matibabu pia, kwa sababu matibabu huwezi ukafanya kilimo bila kufa kuwa mzima, bila kama unaumwa, kama unafanya nini. Kwa hiyo watu waje wajifunze. Mate chupa hiyo hapo sasa. Fungua ukanyate chupa.
Mtazamaji.
Alafu unaweza kanyanyua. Alafu kaweka sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuwa huku unalilizi mkono wako misuli, huku inakuwa inaachia. Sawa. Alafu unanyoosha mkono wako au unakunja. Sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa ni rahisi lakini kina gharama kidogo. Watu wasiogope gharama, vitu vizuri huwa vina gharama.
Mtazamaji, nadhani umeshashuhudia mwenyewe kitu kinachoendelea hapa. Sio kitu cha uongo, sio cha kuigiza, ni mkono ambao uko imara na ni wa kisasa zaidi. Yeah. Lakini kuna mambo mengine mbalimbali, kuna vitu vingi, viungo mbalimbali ambavyo unaweza kubadilishia kwa wale ambao ni walemavu. Kuna miguu, kuna mikono, kadha wa kadha, mambo mengi. Labda ukiachana miguu na mikono, kuna vitu vingine ambavyo mnavyo.
Taasisi ya Mifupa MOI huwa tunashughulika pia na matibabu ya mishipa ya fahamu, misuli pamoja na uti wa mgongo pamoja na ubongo kwa kiundani zaidi. Kwa hiyo hapa mbele tumekuja na baadhi ya vitendea kazi, vifaa ambavyo vitakuwa tunaweza kuwafundisha watu kwamba labda mtu kwambia anawekewa chuma kwenye mfupa, anawekewa vipi? Kwa viko hapo anaweza kaja akaona.
Okay, tunashukuru mtazamaji wa Vos Digital. Jina langu naitwa Misi Mwasenga, the hottest boy in town. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini, na sisi tukiona hoja yako basi tutaweza kuifanyia kazi. Kama kuna jambo unataka kulijua kutoka hapa katika maonyesho ya Nane Nane, tutalifuatilia kulingana na ujumbe wako.